Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo mara baada ya hivi siku za karibuni kuweza kuibuka gumzo kubwa katika klabu ya soka Yanga kutokana na mchango wa kiasi cha shilingi milioni 100 ambacho waliweza kukitoa katika kampeni ya CCM ya kukusanya fedha kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa kutokana na Yanga kujiingiza kwenye siasa, basi tunaona wadau wengi waliweza kukosoa kwa sababu tunajua wote sheria za FIFA haziruhusu timu yoyote ile ama klabu yoyote ile kufungamana na chama cha siasa. Kwa hiyo tunaona likaweza kuibua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wengi wa klabu ya soka Yanga wakiona kwamba klabu yao inaweza kufungiwa kwa sababu ya kujiingiza kwenye siasa. Sasa siku ya leo Yanga Sports Club wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kutokea ndani ya klabu yao. Yanga wanasemaje? Katika barua ambayo imeweza kutolewa na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Andre Mtine inasema hivi: taarifa kwa umma Agosti 14 mwaka 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sitofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Hiyo ndiyo taarifa ambayo Yanga wameweza kuitoa siku ya leo. Sasa mara baada ya taarifa hii kutoka, tukajaribu kupitia baadhi ya comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho Yanga ameweza kukisema. Tukianzia kwa Oscar. Oscar mchambuzi wa soka anasemaje? Anasema hivi: baada ya kusoma taarifa ya jamaa kwa umma, I say Simba ina viongozi smart sana. Lakini kupitia Official Zungu ambaye ni mchambuzi vile vile wa masuala ya soka na mambo yote yanayo trend, anasemaje? Anasema hivi: kwa ufupi, hii barua ya Yanga haijajitosheleza, basi tu tumeamua kuishi na paragrafu ya mwisho, kiroho safi, kiungwana tu. Engineer S nakumbuka alisema na nukuu, GSM imetoa bilioni 10 na Yanga imetoa milioni 100. Kwa hiyo Engineer Hersi siku ile hakujua tofauti ya Yanga na GSM Foundation. Pia kwa nini artwork iliyotumika kwenye social media ni logo ya klabu na siyo GSM Foundation? Au GSM Foundation huwa haina logo na inatumia logo ya Yanga? Alafu kwa nini page ya GSM Foundation haikupost wala kukolabo, badala yake page ya klabu ndiyo ikatumika? Yanga yangu bana, sijui itakuwa, sijui hii barua kaandika nani. Anyway, tumemsamehe kiroho safi. I love you Yanga. Huyo ni Official Zungu na mtazamo wake. Lakini tukajaribu kupitia kwenye peji ya klabu ya soka Yanga kwa baadhi ya mashabiki mbalimbali. Tukianza na huyu Ayubu anasemaje? Anasema hivi: mimi kiukweli mmenikera, ila lakini nina imani hiyo hela mmetoa na mmetoa makusudi, vinginevyo mmefanya hivi ili kuogopa FIFA tu, wala sio kujenga kurekebisha, bali kufunika kombe. Alikamwe na Vice President wote walisapoti. Lakini huyu mshabiki mwingine anasemaje? Hiyo hakuna bwana, hakuna, tunajua imetoa klabu. Lakini huyu anaitwa Ronaldo anasema tunaomba kujua tangia tumeanza kuchangia tofali mmekusanya bei gani mpaka sasa? Matumizi ya hela zetu za tofali mmezitumia wapi na kwa nini risiti za malipo Na onyesheni risiti za malipo tuweze kuziona, na akiba iliyobaki daima mbele nyuma mwiko. Lakini huyu anasema hivi, kwa nini mmetumia nembo ya Young Africans Club kama sio kutuzalilisha ni nini? Huyu mwingine anasema tutajuaje wakati mlisema Yanga milioni 100, hilo mnalo haliwatoki. Huyu anasema hakuna hoja hapa, nadhani press release hii imeibua maswali mengi kuliko kutoa majibu au kutoa ufafanuzi. Lakini tunaona Zungu tena naye akacomment kwenye page ya Yanga akaandika hivi, paragrafu ya mwisho ndio ya maana zaidi, akimaanisha kwamba pale Yanga wameomba msamaha. Lakini huyu anaitwa Madam Jason anasemaje? Anasema hivi, mimi sielewi hayo mnachojua, mimi nataka pesa yangu ya tofali 24,000, nimegairi kujenga jamani. Juma hayo pia naye tunaona ameweza comment kwenye peji ya Yanga na kuandika hivi, sasa mtendaji mkuu wa GSM si yupo, kwa nini ya kwenda kutoa au GSM mwenyewe? Shida sio rais wa Yanga kutoa, shida ni muktadha na mazingira. Huyo ni Juma Hayo kwa upande wake akiwa na mchangano wake huo kutokana na barua ambayo Yanga wameweza kuitoa. Bwana, tuambie neno la comment na ni mtazamo wako kwa barua hii ambayo Yanga wameweza kuitoa. Je, ni kweli ni Yanga ndolo GSM Foundation unaweza kutoa fedha hicho? Maoni katika comment hapo na tutakuja kuyasoma.